Hi guys, assalamu alaikum. Nilipitiwa na nikasahau kuonyeshea maandalizi ya kutengeneza hizi katlesi, but unahitaji tu viazi, unaviponda. Kwenye viazi vangu napendaga kutia masala, ndimu, chumvi, pilipili, hoho, tangawizi, kitunguu saumu na black pepper. And then baada ya hapo utahitaji mayai yako na mafuta kwenye frying ili kuweza kupika katles zako. So leo hiyo ndio sukari yetu, na kwenye mayai pia humu nitaweka kidogo masala ili katlesi ziwe na ladha nzuri zaidi. Ndio mikono. Haya. The rest of this bundle napikia chapati yangu ya maji. Maana so sasa sisi ile ya kama medium. So.
Changanya. Tengeneze chapati za maji. Let's add some sugar kidogo, a bit of sugar, and a little bit of salt. Chumvi kidogo. Siongezi mayai kwa sababu tayari kwa kuna mayai yale. So no need of adding any more. Ni mzito. Ongeza maji hizi zitatoka sio moja sio mbili. It's enough. Sitaki zilale. I'm wondering itakuwa na taste gani kwa sababu ni ndefu. Hey, kijiko kimeanguka masala. So let's hope I even have that taste. So my something is there. Haya. Washa tena jiko. Sijaweka kitunguu. Mara nyingi napenda kuweka kitunguu, but today I'm not feeling any of that. I'm not feeling anything. So, okay. Something inanishughulisha sasa. Sasa kuitumia kupikia chapati za maji. Kampeni yangu ya chapati za maji ambayo ni non-stick ni chafu. Tu hii guys. Kwa kusambaza mafuta kote. I hope hii itakuwa ni non-stick. Haitulii. Ukisikia unazungusha tu hivi ili isambae kote, isikae katikati uji. Katikati kwa chapati nene. You're not supposed to do that. Hii inayo non-stick. Okay. Wala nikafikiri it's not non-stick. Ningeumia sana. Alafu chai nitapika mwishoni. Na kujisikia kunywa chai too many spices. Na sina chupa ya chai, kwa hiyo nitapika chai mwishoni. Mama yangu alikuja akanisema, wewe una chupa ya chai? Yaani chupa ya chai ya nini kama mwenyewe jamani?
Ni meusi peke huku nimepangia prawns. Sasa sijui niyatupe basi nitapikia nini, na harufu mbaya hisi nitatupa. Sasa sipikia kitu kingine chochote kwa sababu ya smell yake. Lakini chapati zangu za maji sipendagi ziwe na mafuta mengi, kwa hiyo hapo sitaongeza tena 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 tena. Joto aisee. Wallahi. Kwa nimepata chapati mbili. Hii ndio iftari yetu Habibtis. Thank you for watching. Tutaonana kesho inshallah kwenye Ramadan Daily Vlog yetu. Hapo bado kuna chai and then iftari yetu imekamilika.